Na kufurahishwa na maziwa yake matukufu. Na kwa hivyo taifa la Israeli, na ndiyo sisi, basi Mungu anatujalia zawadi moja kwamba tutaweza kufurahi. Na Isaya anaongea furaha hii ni ya lini? Furaha hii ni kilele cha wakati Mungu atakapokuwa akirudi na kuweka wema wake duniani after the tribulations. Baada ya miaka 1000 Mungu atarudi na kuchukua usukani, na atachukua usukani, na ndipo atakapowachukua watoto wake na kuwanyonyesha. Atawanyonyesha furaha, atawanyonyesha matumaini, na kwa hivyo watakuwa na furaha iliyo kamili kama vile wewe na mimi tunavyokuwa na furaha tukiwa na mama yetu. Hii ndiyo sababu najua in a special way, that's why mothers are very special. Na ndiyo maana unakuta mtoto hawezi kusurvive bila kupapaswa na mama. God is good. Mtoto hata akizaliwa na akose kuguzaguzwa na mama hawezi pona. Hii ndiyo ishara ambayo Isaya leo anataka kutuletea kwamba Mungu aliye mama atawakusanya watoto wake. Kumbuka, Wayahudi hawakuwa na taifa, walikuwa wametawanyika, na sasa wanaambiwa furahini, kwa sababu kuna muda ambao unakuja na mtakusanywa na kushikwa na mama na kunyonyeshwa maziwa yake. Hiyo ni jambo la kwanza, the image of the mother. Na kwamba mama anafanyaga nini? Mama kazi kubwa huwa anatuliza watoto wake. Ndiyo maana tunaambiwa mtu akiwa na stress ama mtu akiwa na misalaba anaambiwa kwa lugha yetu ya kawaida, mtu anaambiwa aidha urudi kwa mama yako ama kwa bibi yako. Why? Because it is only the mother who can be able to give you the comfort, the real comfort. Kwa sababu mama huwa anatoa roho yake kwa mtoto wake. Si kwamba baba hatoi. Najua pia baba, God is good. Ni masomo ya leo inaongea juu ya mama, na ni kweli, sababu ndio unaona mama analinganishwa na tabernacle, kwa sababu mama anahifadhi maisha na anatoa maisha, na kutoka hapo na malezi na upendo wake na kitulizo chake, basi anaweza kuweka tumaini katika mtoto. Kwa hivyo Mungu leo ni mama kwa taifa lake. Namba 2, Mungu atatuliza watu wake, na atawatuliza na nini? Watatulizwa na amani ambayo inakuja, future peace. Na ndiyo basi Isaya anataka kuleta haya mambo matatu, kwamba Mungu atakuwa mama, mama ambaye atatuliza watoto wake na atawatuliza na amani ambayo inakuja. Na hiyo amani itakuja lini? Hiyo amani itakuja wakati Mungu atakapokusanya watoto wake, atakapowaleta katika mji mtakatifu wa Yerusalemu. The meaning of Jerusalem is the city of peace. Atawatuliza na kuwaleta watoto wake katika amani ya kweli. Na amani ya kweli ni ipi? Ndiyo maana Kiebrania wanasema shalom, amani ya kweli ambayo inatoka tu kwa Mungu, amani ya mawazo, amani ya roho na amani ya mwili. Na hiyo amani itakapokuja, Mungu atakuwa amewabeba watoto wake katika mapaja yake, atawatuliza mioyo yao, na hiyo amani itapatikana kweli. Na ndiyo sababu Ezekieli anapotabiri Ezekiel chapter 37 atasema nini? Nitawakusanya watoto wangu waliotawanyika popote duniani, nami nitawafanya taifa moja. Did that happen? The answer is yes. Ndiyo maana ghafla mwaka wa 1948 taifa la Israeli likatangazwa kuwa taifa. Hawakuwa wanatarajia, haikuchukua muda mrefu, lakini wazo hilo la Ezekieli likakamilika 1948 May 14, taifa la Israeli likazaliwa, na tangu siku hiyo likaingia katika ramani ya dunia kwamba watu wa Mungu, the smallest country Israel became an existence. Kwa hivyo unabii wa Ezekieli umekamilika, na ndiyo maana hata leo unabii wa Mungu unazidi kuonekana kwa sababu Mungu anazidi kuwa mama. Swali ni atatuliza watu wake kwa njia gani? Atatuliza kwa njia gani? Njia tatu. Kwanza, amekuwa mama. Sidhani kuna fumbo nzuri ambapo leo tunaweza kujua upendo na wema wa Mungu apart from our mothers. Ndiyo maana wakati wote kama nilivyosema, hata ukiwa na shida uwe na msalaba, kitulizo cha kwanza ni mama. Kwa hivyo Mungu atatuliza watu wake because today he is the mother of God. He is our mother. Namba mbili, atatuliza watu wake kwa sababu ako pamoja nao. Mungu kuwa pamoja nasi, na ndiyo nadhani maana aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja na nasi. Tangu mwanzo Mungu ametamani kukaa na sisi. Krismasi akazaliwa kati yetu, akaishi nasi hapa duniani, na mwisho wa mambo yote akatoa maisha yake, akafa msalabani, na hata alipokufa hakutuacha bila ishara yake. Ametuachia Ekaristi, ametuachia neno lake, na kwa hivyo anadumu kuwa pamoja nasi. Na hii ndiyo sababu as we pray in our prayers, najua tunaombeaga mambo mingi, tunaombea afya nzuri, tunaombea financial breakthrough, tunaombea watoto wetu, tunaombea biashara yetu. Sasa tuongeze, tumwambie Mungu atuongezee neema ya kuwa pamoja nasi. The greatest wealth is to possess God. Kwa hivyo Mungu anapokuwa na sisi, basi tuko salama, sababu yeye anatuongoza, yeye yuko nyuma, kando na kando, na kwa hivyo sisi tuko salama salama. Kwa hivyo yuko pamoja nasi kama mama, yuko pamoja nasi kwa njia ya kipekee, yeye yuko pamoja nasi, na ndiyo maana tunamuona wapi? Imani Katoliki tunaambiwa God and Christ is present in his church in how many ways? Four ways. Yesu yuko pamoja nasi kiimani Katoliki kwa njia nne. Njia ya kwanza, kusanyiko la Wakristo. Leo Yesu yuko pamoja nasi. Yeye ndiyo maana tunaona msalaba umeangalia altari. Yeye mwenyewe anatuongoza katika ibada ya misa, anatupeleka katika meza ya Bwana. Kristo kama kiongozi na sisi taifa lake, Kristo kama mchungaji na sisi kondoo wake. Namba mbili, yuko pamoja nasi katika neno lake. Ndiyo maana tunaanza na neno na tumesema neno la Mungu, na neno hilo ni Mungu anaongea pamoja nasi, akituliza mioyo yetu, akitupa matumaini, akitupa neema, akitupa mwanga mpya. Yuko pamoja nasi kupitia makuhani wake ambao leo anawatuma ili waweze kwenda ulimwenguni. Tumesikia Injili ya Luka. Yesu kwanza alichagua wale mitume 12, na kwa Injili ya Luka leo